Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana, Chino Kid ameendelea kuwa moja kati ya wasanii chipukizi ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana katika tasnia hii ya muziki. Ni kwa kipindi kifupi tu Chino Kid amefanya mambo mengi sana makubwa, ikiwemo kufungua record label yake ya Wanamangeni, ambapo baada ya Chino Kid tu kufungua hiyo record label yake, maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii yakimhusisha Chino Kid na mambo ya kishirikina. Watu wengi wamekuwa wakidai kuwa haiwezekani Chino akapata mafanikio makubwa kwa haraka kama hivi, na wakati tunajua mtu ambaye amemsaidia Chino kujulikana kimziki hajapata haya mafanikio makubwa ambayo Chino Kid anayo. Wengi tunafahamu Chino Kid ni mtu ambaye alikuwa dansa wa Marioo, lakini baadaye akajitambua kuwa ana kipaji pia cha kuimba na akajaribu, na kweli alivyotesti Zali likajibu. Baada tu ya kutoa ngoma yake ya kwanza, mashabiki wengi sana waliipokea vizuri kwa sababu Chino ni msanii pekee ambaye anajua kuimba na kucheza. Sasa ikapelekea Chino Kid kubadilisha mawazo yake na kuamua kabisa kuachana na Marioo na kuamua kujitegemea, japokuwa mambo mengi sana yamekuwa yakihusishwa kati yake yeye na Marioo, na huku wakati wengine wakisema Chino ana ugomvi mkubwa na Marioo, kwa sababu tulishuhudia katika uzinduzi wa albamu ya Marioo The God Son, Chino Kid alialikwa lakini hakufika katika uzinduzi huo, na inasemekana Chino Kid amekuwa msanii ambaye hataki kabisa kuwa karibu na Marioo, na aliwahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa kitu ambacho anakichukia ni kuambiwa kwamba bila Marioo yeye asingekuwa Chino Kid. Sasa hatujajua ugomvi wao umefika kiasi gani mpaka Chino Kid aonekane kukasirika na hilo swala kwa kiasi kikubwa. Lakini swala kubwa zaidi ni kuhusiana na remix ya ngoma ya Chino Kid Bongomani, ambapo tulimshuhudia msanii Diamond Platnumz alipokuwa huko Morocco, alikuwa ana vibe na hiyo ngoma kama tupo Bongomani hapo ndo maana watu wengi wakawa wamehisi remix ya Chino Kid ambaye ataitoa ya Bongomani, basi huenda amemshirikisha msanii Diamond Platnumz. Lakini siku ya jana ngoma hiyo imetoka. Chino Kid ameachia audio kwenye ukurasa wake wa YouTube, lakini mtu ambaye amemshirikisha hiyo ngoma ya remix ya Bongomani ni msanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi, msanii Mbosso Khan. Isivyo matarajio ya watu wengi, wengi walitarajia Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye angekuwa katika hiyo ngoma, lakini Chino amemshirikisha msanii Mbosso kutokea katika record label ya WCB Wasafi. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwani Marioo ni kwa kipindi kirefu alikuwa akihitaji sapoti ya msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond hajawahi kabisa kumuonesha ushirikiano wa aina yeyote. Katika uzinduzi wa albamu ya The God Son ya Marioo, Marioo alimwalika msanii Diamond, lakini Diamond hakufika katika uzinduzi wa albamu hiyo, na Marioo akaongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa hajafahamu ni kwa sababu gani Diamond Platnumz hajafika katika uzinduzi wa albamu yake, na huku akiwa tayari alimpa mwaliko wa kuja katika uzinduzi huo. Lakini swala kubwa ambalo Marioo aliliongea kuwa akawaahidi mashabiki zake hata kuna nyimbo ambayo atamshirikisha msanii Diamond na itatoka mwakani 2025, japokuwa nyimbo hiyo bado haijakamilika kwa sababu Diamond Platnumz bado haja play part yake. Yani ni kama vile Diamond anamkwepa kwa kiasi kikubwa sana Marioo. Sasa sijajua ni kwa sababu gani Diamond amemkwepa Marioo, lakini amempa support kubwa sana Chino Kid. Sasa hatujafahamu hicho kitu ambacho Diamond amekifanya kwa Chino Kid, kwa nini hajaweza kukifanya kwa Marioo. Sasa inaonekana wazi kuwa Diamond hataki kabisa kufanya kazi na msanii Marioo, lakini tunachokifahamu sisi msanii Diamond, kwa msanii yoyote ambaye anakuwa na ushirikiano na wale wasanii ambao yeye hana ushirikiano nao, basi ni kama vile huwa anamtoaga katika listi yake, kwa sababu tunafahamu Marioo hana matabaka ya wasanii gani ambao wafanye nao kazi. Ukiangalia ile albamu yake Amewashirikisha wasanii wengi ambao wasanii hao wana uadui mkubwa sana na msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia msanii Harmonize ambao amefanya naye nyimbo yake ya Wangu, ambayo hiyo nyimbo mpaka sasa hivi inafanya vizuri sana pale katika ukurasa wa YouTube, ambapo tunafahamu Harmonize ana ugomvi mkubwa sana na msanii Diamond Platnumz, na watu wengi walitafsiri kuwa huenda Diamond hakuweza kufika katika uzinduzi wa albamu ya Marioo kwa sababu alijua kabisa Harmonize atafika. Lakini pia kuna wimbo ambao Marioo aliimba pia na msanii Alikiba ambapo umeendelea kufanya vizuri sana katika ukurasa wa YouTube. La ndio maana huenda Diamond hajaamua kabisa kumsupport Marioo kwa sababu wale watu ambao Marioo anashirikiana nao basi Diamond ana ugomvi nao mkubwa sana na kupelekea Diamond kushindwa kabisa kumsapoti msanii Marioo. Lakini Chino Kid yupo tofauti kidogo na Marioo, hakuna mambo ambayo anayafanya ni ya tofauti kidogo, na ukiangalia namna ambavyo mziki wa Chino anauimba ni mziki ambao ni wa tofauti na wasanii ambao anawashirikisha ni wasanii wa kawaida zaidi. Sasa huenda hiyo ndio ikawa sababu ya Diamond kumsapoti zaidi Chino Kid na wala sio kumsapoti msanii Marioo, japokuwa Marioo kwa kipindi kirefu sana alishatamani kufanya kolabo na msanii Diamond Platnumz kwa sababu anaamini Diamond ndiyo msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania, na endapo utafanya naye kolabo basi mziki wako utaweza kwenda mbali na utafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nyota yake kwa kipindi hiki msanii Diamond imeng'aa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hiyo remix ya Bongomani ambayo Chino Kid ameiachia siku ya jana, ambayo amemshirikisha msanii Mbosso Khan, basi Mbosso Khan amekinukisha kweli kweli katika hiyo ngoma, kwa sababu namna ambavyo ameimba unaweza ukafikiri ni msanii Diamond Platnumz ameimba, sauti na mambo ambayo amekuwa akiyaongea katika ngoma hiyo basi ni Diamond mtupu. Sasa watu wengi walitarajia kuwa hiyo remix msanii Diamond angekuwa ndani yake, lakini imekuwa tofauti kidogo na ni msanii tu kutokea katika record label ya WCB. Mbosso Khan ndiyo mtu ambaye ameshirikishwa katika ngoma hiyo ya Bongomani ya Chino Kid. Na Chino Kid amefurahi sana na kumshukuru msanii Diamond kwa ushirikiano wake baada tu ya kuimba hiyo ngoma yake kama tu akapera, lakini watu wengi sana wameifuatilia hiyo ngoma ya Bongomani ya remix ya Chino Kid pamoja na Mbosso kwa sababu tu Diamond tayari alikuisha itangaza kupitia Insta story yake kipindi ambacho yupo Morocco alikuwa akiiimba live live. Sasa watu wengi walikuwa wakitamani hiyo ngoma itakapotoka basi waifuatilie kwa kiasi kikubwa, na imefuatiliwa kwa kiasi kikubwa, na Chino Kid amemshukuru sana msanii Diamond kwa kumsapoti na kumuonesha upendo wa hali ya juu. Yeye kama msanii chipukizi amefurahia sana, lakini pia amemshukuru sana Diamond kwa kitendo cha kumsapoti. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.